Mapenzi yanaumiza, yanatoa vidonda, vidonda visivyopona. Wanandoa wengi maneno kedekede, kama ningejua nisingekuwa, kama ningejua.
Nisingeolewa.
Haya mapenzi bwana, mwanzo ni matamu, matamu zaidi ya asali, mwisho ni machungu, machungu zaidi ya shubiri. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Penzi yanaua hivyo kaa ukijua. Yalimuua Jeni sababu ya Marita, Yosefu alijinyonga sababu za Zainabu. Asiyeolewa analia anaomba kuolewa, aliyeolewa analia anajuta kuolewa. Ameenda kwa mganga kutafuta dawa kumtuliza mume, amepewa dawa ya kumuua mume. Haya mapenzi bwana hayatoki kwa mganga, haya mapenzi bwana hayatoki kwa mzungu. Mapenzi ya kweli yanatoka kwa Mungu, yanayozidi hapo yanatoka kwa shetani. Babu yangu na bibi yangu kifo kiliwatenganisha, mama yangu na baba yangu kifo kimewatenganisha. Mimi na wewe tunajifunza kwa nani? Mbona bado mapema tunavunjika moyo?
Wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, wimbo, wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, wimbo.
Ndugu yangu, Mungu wetu ni mvumilivu sana. Tumemtendea mengi maovu, lakini Mungu anatuvumilia. Tumemtendea mengi mabaya, lakini Mungu anatuvumilia. Kumbuka pale bustanini, angekuwa binadamu angeghairi dunia, lakini akamtoa mwanawe wa pekee ili aje kutukomboa, ili aje kutusaidia. Na alipokuja alitemewa mate, alidhihakiwa, alitukanwa, lakini bado akawa mvumilivu ili sisi tupate kuokolewa. Mapenzi ya kweli ndugu yangu yamejaa uvumilivu. Kama huna uvumilivu, hauna mapenzi ya kweli. Mungu akusaidie uwe na mapenzi ya kweli katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, wimbo, wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, wimbo.
Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Tumwite nani? Tumwite jina gani? Huyu mwanamke aliyesababisha mmewe kujinyonga, alikubali kuolewa, kumbe mpango wa kando amewapanga. Jamaa alijua amepata, kumbe amepatikana. Harusi kubwa tena kubwa sana, mawifi vigeregere, wanafurahia sana sherehe, sherehe kubwa, sherehe ya kifahari. Lakini kumbe bibi harusi ana lake moyoni. Baada ya muda mfupi akapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hatimaye huyu bibi harusi akaja akaokoka. Alipotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, akaenda kwa mume wake akamwambia, mume wangu samani, mtoto wa kwanza ni wa Mudi, mtoto wa pili ni wa Jose, na huyu wa tatu ni wa Shabani. Mumewe aliposikia hiyo habari akadondoka chini akazimia. Wakamchukua na kumpeleka hospitali. Alipofika hospitali akawa marehemu, akaiaga dunia. Wakamwimbia